Seme tu kwa niaba ya wachezaji wenzangu, tumejiandaa vizuri kimwili na kiakili. Tunajua kabisa mchezo tuliopita tumepoteza, kwa hiyo tunashukuru Mungu, mwalimu katuweka, tumeangalia wapi tumefeli, wapi tulifaulu. Kwa hiyo naweza kusema utakuwa ni mchezo mzuri kwa upande wetu na naamini tutafanya vizuri. Labda niseme kwamba unaweza ukajiandaa ukamaliza kila kitu ukafanya kila kitu lakini usipate matokeo. Kwa hiyo kuna time mpira ndo unataka uwe iwe hivyo, sio kwamba nyie ndo mnataka, kwamba kuna time mmepewa kila kitu, mbinu zote, lakini pia tu Mungu naye ana nafasi yake. Kwa hiyo kimsingi sisi tumejiandaa vizuri sana. Kupoteza mechi ni hali ya mchezo tu ambayo ilitokea na kiukweli hata sisi ilitushangaza kwa sababu tumezoea kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo haimaanishi kwamba yani imetuharibu hivyo. Ni kweli tumeumia kimchezo kwamba hatukustahili kupoteza kwa kulingana na tulivyojiandaa. Kwa hiyo naweza nikasema hili lililotokea limetufunza kitu kikubwa kwamba kuna kujiandaa tu, kujiandaa kwa kila kitu hakutoshi, kuna Mungu pia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tunaweza kusema inatokea ni kwa sababu tu Mungu kaamua. Kama mechi ilisha tumefungwa kwa sababu Mungu tukataka tufungwe.
Tanzania.
Nipende kuwatoa hofu wana Singida Big Star, wana Kilemankundi kwamba tunajua last game tumewa disappoint kwa namna moja au nyingine, lakini niwaombe kitu kwamba let's get together. Bado tuna nafasi, bado tuna mechi nyingi sana. Kikubwa tupo kwenye malengo. Wanasema yani kuna msemo unasema kwamba yani usihofie kupitwa imradi muda haukuachi. Yani usihofie kitu ulichokipoteza, lakini upo ndani ya muda. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema bado tupo kwenye target yetu. Regardless kwamba tumepoteza mchezo, lakini tupo bado kwenye target yetu. Kwa hiyo nawaomba wapenzi wadau wote wa Singida waendelee kutusupport kwa namna ya kila aina, kwa kila situation, iwe tumeshinda hivyo, let's get together hivyo.
Shukrani sana.
Asante.